Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Leo ni siku ya wahudumu wa masuala ya kibinadamu duniani. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa atoa neno. Kwa nini misaada ya kibinadamu wakati mwingine hurushwa kutoka angani kwenye ndege? Tutapata maelezo hapo baadaye kupitia hapa hapa. Na leo mashinani tutaelekea nchini Somalia. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 19 mwezi Agosti mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Leo ni siku ya wahudumu wa masuala ya kibinadamu duniani ambao wako mstari wa mbele kusaidia kuokoa maisha ya watu walio hatarini zaidi duniani majanga yanapozuka, na kwa kufanya hivyo huweka rehani maisha yao kila uchao, amesema Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Taarifa ya Flora Nducha inaeleza zaidi.
Kupitia ujumbe wake kwa ajili ya siku hii, Guterres amesema kote duniani wahudumu wa kibinadamu wanakabiliwa na ongezeko la vitisho, na katika miaka 20 iliyopita matukio ya kupigwa risasi, kutekwa nyara na mashambulizi mengine dhidi ya mashirika ya kibinadamu yameongezeka mara 10. Ameongeza kuwa mwaka huu pekee angalau wahudumu wa masuala ya kibinadamu 72 wameuawa katika maeneo ya mizozo, na kwa mantiki hiyo amesisitiza.
On World Humanitarian Day, we pay tribute to aid workers everywhere and commit to do everything possible to protect them and their vital work.
Katika siku hii ya wahudumu wa masuala ya kibinadamu, tunawaenzi wahudumu hao kila kona ya dunia na kuahidi kufanya kila liwezekanalo kuwalinda wao na kazi yao muhimu.
And commit to do everything possible to protect them and their vital work.
Maudhui ya kampeni kubwa ya siku ya mwaka huu yamejikita katika mgogoro wa mabadiliko ya tabia nchi ambao unatishia kusambaratisha nyumba, uwezo wa watu kuishi na maisha yao miongoni mwa watu maskini kabisa duniani kote. Katibu mkuu anamtaka kila mtu kujiunga na kampeni hiyo #HumanRace ili kusaidia kufikisha ujumbe kwa viongozi wa dunia kwamba hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi hazitomwacha yeyote nyuma. Hivyo Guterres amehimiza dunia kwamba
The climate emergency is a race we are losing.
Dharura ya mabadiliko ya tabia nchi ni mbio tunazopoteza, lakini ni mbio tunazoziweza na lazima tushinde.
It is a race we can and must win. Let's lace up our running shoes, join the Human Race campaign, together make sure everyone reaches the finish line.
Hebu tukaze gidamu za viatu vyetu vya kukimbilia, jiunge na kampeni ya The Human Race na kwa pamoja hakikisha kila mtu anakamilisha mbio hizo.
Join the Human Race campaign and together make sure everyone reaches the finish line.
Tukiendelea kuangazia masuala ya kibinadamu duniani, umewahi kujiuliza ni kwa nini wakati mwingine misaada ya kibinadamu husambazwa kwa njia ya gharama zaidi ya ndege kudondosha misaada hiyo kutoka angani? Afisa mmoja wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP anaeleza kupitia taarifa hii inayosimuliwa na John Kibego.
Kazi ya usambazaji wa misaada ya kibinadamu wakati mwingine inaoweka njia panda usambazaji wa misaada hiyo pindi ambapo wanaopaswa kusaidiwa wanapokuwa katika maeneo yasiyofikika kwa urahisi kwa usafiri wa kawaida.
So what you're seeing here is our teams getting food ready.
Kama anavyoeleza afisa huyu wa WFP, nyuma yake wanaonekana wafanyakazi wakikata mifuko ya sandarusi iliyojaa mtama ambao unakusudiwa kupelekwa katika eneo moja la Sudani Kusini ambalo kutokana na kuzungukwa na ardhi tepetepe ya bwawa hapafikiki kwa njia ya barabara, na hata kwa njia ya helikopta haiwezi kubeba mzigo wa kuwatosha watu walioko huko. Afisa huyo anasema wafanyakazi hawa wanachofanya ni kukata gunia la juu na kumimina nafaka hiyo katika mfuko mwingine na kisha kuweka mifuko mingine sita juu yake ili mzigo huu utakapoondoshwa kutoka kwenye ndege angani, mifuko au magunia vya juu vinaweza kupasuka, lakini mfuko wa mwisho uliobeba chakula utabaki salama.
Different bag. So when the bag hits the ground from the aircraft, the first bag inside, the second, the third will break, but the last bag will stay intact, keeping the food in good condition.
Na sasa ndege kubwa ya mzigo ya WFP inapakia mzigo huo kisha itaiacha ardhi kuelekea Nyala, eneo lililozungukwa na linalotajwa kuwa bwawa kubwa zaidi ulimwenguni. Ndege hiyo baada ya kufika juu angani, usawa wa eneo kame, huku chini ardhini yuko afisa mwingine anaelekeza kuwa sasa inaweza kuacha mzigo udondoke.
UN Oscar 050 Hotel, you're clear to drop.
Ndege inafungua mlango wake wa nyuma ikiwa katika kasi. Tani 34 za magunia yaliyosheheni nafaka zinadondoka kwa ajili ya watu 3,000 wapate mlo angalau kwa mwezi mmoja.
Na punde katika mashinani tutaelekea Somalia kumsikiliza Hussein Isse, afisa programu kitaifa, akizungumzia umuhimu wa watoa misaada ya kibinadamu nchini humo. Tafadhali usibanduke.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana.
Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Haiti linakadiria watu milioni 1.2 wakiwemo watoto 540,000 wameathiriwa na tetemeko la ardhi lililotokea hivi karibuni, na karibu watoto 500,000 hawana huduma ya malazi, maji safi na salama, pamoja na huduma za afya na lishe. Umoja wa Mataifa umetoa dola milioni 8 kuisaidia nchi hiyo, kama anavyotueleza Lea Mushi.
Nchi ya Haiti, kisiwa kidogo kilichopo ukanda wa Karibia, ndani ya wiki moja kimekumbwa na majanga makubwa mawili. Mosi, tetemeko la ardhi lililotokea siku ya Jumamosi na kuua takriban watu 2,000, kujeruhi watu 9,900 na kuharibu zaidi ya nyumba 115,000. Jumatatu, ndani ya saa 48 baada ya tetemeko, kikaja kimbunga Grace ambacho pamoja na uharibifu mwingine, shule 94 zimesambaratishwa kabisa, ikiwa ni wiki tatu kabla ya wanafunzi kurejea shuleni Septemba 7 mwaka huu 2021. Shirika la UNICEF limebainisha zaidi ya watu 100,200 hawana huduma muhimu na tayari wameanza juhudi za kuwasaidia Wahaiti. Na mjini New York nchini Marekani kuhusu hilo, msemaji wa Umoja wa Mataifa Stefan Dujarric anasema
We've allocated $8 million from the Central Emergency Fund to provide essential health care, clean water, emergency shelter, and sanitation for all impacted people.
Umoja wa Mataifa umetenga dola milioni 8 kutoka mfuko wa dharura ili kutoa huduma muhimu za afya, maji safi, makao ya dharura na usafi wa mazingira kwa wote walioathiriwa.
Today, a relief convoy for all impacted people.
majanga haya yanaleta simanzi kubwa, na msemaji huyu anawafikishia ujumbe wa faraja waathirika.
The Secretary General, his message to the people of Haiti is, you are not alone.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuwa anasimama nanyi katika umoja na watu wa Haiti wakati huu mgumu mnaopitia.
We will stand by your side and support you every step of. To give you a bit more details, humanitarian air service flights are supporting the delivery of supplies and medical staff.
Ujumbe wake kwa watu wote wa Haiti ni kuwa hampo peke yenu.
Government and UN officials negotiated humanitarian access for out of this crisis.
Tutasimama nanyi na kuwaunga mkono katika kila hatua kutokana na majanga haya.
Umoja wa Mataifa umewasihi nchi wanachama kushiriki kusaidia wananchi wa Haiti. Majanga yote haya yanatokea ikiwa ni mwezi mmoja tu tangu rais wa Haiti kuuawa katika ikulu ya nchi hiyo Julai 7 mwaka huu wa 2021.
Na sasa ni mashinani, tuungane na Hussein Isse, afisa wa Somalia katika programu za IOM, akieleza namna wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu wanavyoendelea kutoa mchango muhimu katika Somalia.
They assisted that What they need, like food, shelter, education.
Wanawasaidia watu kwa mahitaji kama chakula, malazi na elimu.
We're going to win the human race through the support of humanitarian assistance, and also we're going to win through the resilience of Somali communities, the efforts of men and women who are working very hard in order to make the lives of Somali communities a better one.
Tutafaulu kupitia usaidizi wa msaada wa kibinadamu na pia tutafaulu kupitia mnepo wa jamii za Kisomali, juhudi za wanaume na wanawake ambao wanafanya kazi kwa bidii ili kufanya maisha ya jamii za Kisomali kuwa bora.
Ni Hussein Isse kutoka Somalia akizungumzia mchango wa wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu. Nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na vile vile tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @habarizaUN, tufuate hapo utapata taarifa nyingine zaidi. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.